Asifiwe. MC Itifaki, Mheshimiwa mbunge ni wa mwisho, bado ni mbunge mpaka tarehe 3 mwezi wa 8. Mheshimiwa viongozi wa kiroho kiongozwa na mchungaji baba yangu Pairo na viongozi wote, Mheshimiwa mbunge kiongozi wa wawakilishi wa wananchi, Mheshimiwa diwani wa hapa Raymond, Mheshimiwa diwani wa Mlangarini nimekuona, serikali mkiongozwa na Rashidi Mbegu mwenyekiti wa Nduruma na viongozi wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mimi naitwa Lengai Ole Sabaya na ninaweka sawa kwamba nimekuja kwenye msiba huu, ndio ni mtiania mchungaji, lakini Mzee Ole Sulia ndo alinitangaza kuwa diwani wa kata ya Sambasha mwaka 2015 nikiwa na miaka 24. Kwa hiyo baba, wewe ndo ulinianzishia shida za kuwa diwani, kaenda kuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa kama Robinson kaka yangu, baadaye nikawa DC, baadaye ulisababisha mpaka nikapelekwa jela. Yaani hiyo ndio safari. Lakini kule jela Bwana mwenye nguvu alikuwa anaenda kuutafuta uso wangu, alikuwa ananifinyanga niwe chombo chake. Yule Lengai aliyeenda jela sio huyu, mimi ni bora na ni kifaru wa Yesu Kristo mwenye nguvu. Nimesimama hapa baba mchungaji, nimeweka hilo kwa sababu nimekuja kwenye msiba wa mtendaji wangu wa kaka yangu Maliaki, mwenyekiti wa Kiserian, ambaye baba yangu huyu ni dada yake, ni kaka yake kabisa na marehemu. Lakini Raymond kaka yangu diwani wa hapa ameoa kutoka kwenye boma hili na ni rafiki yangu wa dhati. Hiyo mwaka 2015 tulikuwa naye madiwani. Kwa hiyo nimeeleza kwa nini nimekuja kwenye msiba huu ili tusichanganye mambo. Tusichanganye mambo. Jambo la pili, viongozi wangu wote wa kiroho, ni kweli baba mchungaji ameeleza, wote tunatafuta hizi nafasi za kisiasa na hata mimi nimejaza hizo fomu. Lakini ngoja niwaambie, swala la kuwa mbunge kwa mwaka 2025, swala la kuwa diwani halitatokana na nguvu zako, lakini litatoka kwa Mungu mwenye nguvu. Bwana amesema imetosha, na sasa anaenda kuchagua watu wake. Kwa hiyo tusitumie nguvu nyingi sana kukanyagana. Tusitumie nguvu nyingi sana kujionyesha. Tusitumie nguvu nyingi, tuzihifadhi, maana Bwana anamchagua mtu mmoja katikati ya watoto 12 wa Yese. Mungu atuinulie watu. Elias kaka yangu, Mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wangu mstaafu wa halmashauri, Tana rafiki yangu, Bwana akikuinua wewe, Bwana akiniinua mimi, wakati huu ndo amemchagua mtu wake. Jambo kubwa kuliko yote, akiwainua, angalieni tabu zao wakina mama wasio na soko wanaoteseka huko Nduruma, wanaokimbia na kusafiri mpaka mjini. Akikuchagua kaka yangu, maana Bwana analeta watu wake vitani sasa. Akikuchagua, tumetembelea hii barabara na magari ya thamani sana. Angalieni namna mtakavyounganisha hapa Nduruma, Oldenderet mpaka muungano paungani kwa kuweka madaraja. Na mkifanya hivyo, Bwana akifanya hivyo, miaka inayokuja hatutasumbuka kutiatia nia hizi. Tutasema huyu ni wa Bwana na Bwana aendelee naye. Akikuchagua uhakikishe una Mungu, kwa sababu swala la kuchaguliwa ni swala la Bwana wa vita. Hakikisha unawabadilishia wamama maisha yao, wavuke. Hakuna kivuko mchungaji kutoka Marurani kwenda Majimoto, hata kuja Nduruma, kutoka Majimoto kurudi ni tabu, wanateseka sana. Wacha achague mtu ambaye hata kama ni mkali anaweza kuingia kila ofisi, anakera kera watu na wanampa hivi mahitaji, sio wanampenda, lakini wanamuogopa, waseme tumpe tu atuondokee. Bwana wabariki sana, Bwana watunze sana. Ni maombi yangu mchungaji kwamba mtuombee wote, Bwana amlete mmoja, na ukipata hii kazi ya Bwana ifanye, na ukiifanya vizuri kama ndio wewe wa Bwana, mwakani 60 ya tena. Mungu awabariki sana.
Amina. Na wewe pia ukipata hiyo nafasi uwe kifaru wa kututumikia.
Amina, amina.